Waje hapo ubaoni.
Kabla ya Tusome Pamoja watoto walikuwa chini ya 60%, lakini baada ya Tusome Pamoja watoto sasa hivi wanafika 99% mpaka 100%.
Hiyo mahudhurio au
Mahudhurio. Msongamano wa watoto darasani inamuia vigumu mwalimu kuwazungukia mmoja baada ya mwingine.
Naomba mnisomee namba ngapi hiyo?
Hali ya utoro kwa darasa la kwanza na la pili haipo. Kama ipo nafikiri ni kwa special cases sasa za ugonjwa. Asilimia zaidi ya 98 kwa shule zote, zaidi ya 98.
kwa kata, kwa shule zote.
Na hiyo moja iliyobaki ni kwa ajili ya kesi kama zile sasa tunavutana na baadhi ya wazazi, wengine issue wa ugonjwa, mwingine mzazi amehama na anaondoka na mtoto bila taarifa. Ingawa sasa tumefikia hatua nzuri katika kulisolve.
Shule za.
Awali ili zoezi kabla ya ile tamko la serikali lilipokelewa kwa asilimia zote. Shule zote tatu zilikuwa zina hiyo school feeding program. Na hii program ilipokelewa vizuri kwa mikono yote, lakini baada ya ile tamko pale kidogo kulikuwa kuna kusuasua. Lakini sasa hizi tumeshaanzisha mchakato kwa kuwashirikisha viongozi wa serikali za mitaa wakiongozwa na mheshimiwa diwani. Na tumeanza na shule ya Mashujaa.
Kila mtu ajue kundi lake.
Mimi nina watoto pale na watoto na wajukuu. Wanaporudi shuleni baada ya chakula cha mchana na waacha jioni wakila tayari na wakalisha, kaeni hapa. Leo zamu ya wewe na wewe, njoeni hapa na madaftari yenu. Nakagua yale madaftari, naangalia leo umeandika nini. Alipokosea namrekebisha. Leo hapa umekosea hili na hili. Lile naloweza kumuelekeza namuelekeza. Ninalo nimeshindwa namwambia mwanangu, unapofika shuleni unapoona swali umeshindwa au ulitambui, nenda kwa mwalimu wako wa somo lile kamuulize, akuelekeze vizuri na uandike. Na ukifanya hivi mwanangu utafaulu. Nikimaliza kwa mtoto wangu naenda kwa mjukuu naye namuelekeza, hapa leo umeshindwa. Swali hili mimi kukuelekeza siwezi. Nenda kesho kwa mwalimu kamuulize mwalimu, mimi hapa jana nilikosa, hapa sijapaelewa. Mwalimu atakuelekeza, utaandika vizuri na utafanya vizuri na utafanikiwa.
Shule imekuwa sehemu ya jamii kupitia kamati mbalimbali hasa za UWAWA, WEJE na hata pia kamati ya shule inayofanya kazi vizuri na kuwahamasisha wazazi kusaidia watoto wanapokuwa nyumbani na siku za mapumziko ya wiki. Wazazi wameweza kushiriki katika kutoa, kushiriki katika kuvitunza na kuvipata vitabu ambavyo vinatoka shuleni, tunawapa watoto siku za Ijumaa na Jumatatu wanavirudisha. Kwa hiyo nyumbani wazazi wanasaidia katika kuvitunza na pia kuhakikisha watoto wanasoma nao wanashiriki.
Kuhusu swala la chakula wanafunzi, tulikuwa tumechanga mahindi ili watoto wale chakula shuleni. Wanapika kande asubuhi, unaona wanakula saa 6. Ile asubuhi nyumbani kama umejiandaa chai, sijui umemkorogea mtoto uji, anakunywa nyumbani kwako. Shuleni akija saa 6 wanakula kande. Kutoka hapo saa 8 wanarudi. Kifika nyumbani na wewe unaanza na maandalizi yako. Hilo ndio linalofanyika kuhusu chakula hapa shuleni. Mimi binafsi wanangu, kwa kweli namwambia usipoenda shuleni manake sasa utakuwa mwizi, utachomwa moto na nini. Ninachomwambia mwanangu. Kwa hiyo lazima anajitahidi, lazima afanye nini? Aende shuleni. Sasa sijajua mzazi mwingine huwa anamwambiaje mtoto wake. Mpaka mtoto anakuja anatoroka shuleni, hapendi kwenda shuleni, sielewi ni sababu gani. Lakini mimi binafsi sijawahi kuona mwanangu anatoroka shule. Kama anaumwa hata kulia analia, kwa nini siendi shule?
Mafanikio mengine ni pamoja na kupungua kwa utoro, kwani watoto wanafunzi wengi kabla ya hapo walikuwa na masomo mengi wa darasa la kwanza na la pili, lakini sasa baada ya kupunguzwa na watoto kuweza kuzingatia zile KK tatu, kusoma, kuandika na kuhesabu, sasa watoto wanapenda shule sana.
Pia imetusaidia kwa kuhamasisha wazazi, pia mchango wao ni mkubwa kwa watoto. Pale wanaporudi tunawaomba waweze kuwasaidia kwa mazingira ya nyumbani, ikiwepo UWEJE na UWAWA pia wamechangia kwa kututembelea mara kwa mara shuleni. Na pindi pale watoto wanapokuwa na shida, wanafika na kutueleza kwamba hawa watoto wana uhitaji, na wale ambao wanakuwa watoro wanatusaidia kwamba mtoto huyu amekuwa mtoro, wanatuletea shule.
Mimi naitwa Simon Kagema, ni mratibu elimu kata wa kata hii ya Mwenge Mshindo. Hii kata ina shule mbili ambazo ni Mwenge Mshindo na Lwila Kati. Na labda kwa historia tu, kabla ya mradi kuanza miaka miwili iliyopita, Kulikuwa na changamoto kubwa sana ya hasa utoro kwa watoto wa darasa la kwanza la pili. Nafikiri hiyo ilichangiwa na mrundikano ule masomo kabla, lakini baada ya kwanza huu mfumo mpya ambao unatoa fursa kwa masomo machache na mafunzo ambayo wanaendesha Tusome Pamoja kwa walimu wetu wa darasa la kwanza na la pili, kwa kweli maendeleo yamekuwa ni mazuri sana. Kwanza utoro umepungua sana kwa watoto, na hii inachangiwa kwa sababu wana enjoy kufundishwa, kwa sababu walimu wanaowafundisha ni weledi sasa, kutokana na hizi kozi ambazo wanapewa na Tusome Pamoja. Kwa hiyo wao nao wanafundisha kwa weledi wao wote, kwa sababu maarifa hayo wanayo, na kwa maarifa hayo hata watoto wanapokea vizuri.
Awali kulikuwa na dhana potofu kwamba kazi ya kufundisha ni ya walimu tu. Sisi wazazi kazi yetu ni nyingine. Yaani kwa saizi kupitia huu mradi ambao ndani yake kuna kitu kinaitwa uhamasishaji wa jamii na ushirikiano kati ya walimu na wazazi maarufu kama UWAWA, kupitia hizi sehemu mbili hizi WJE ama Weje pamoja na UWAWA, wazazi wamevutika na wao wamekuwa ni wadau muhimu.
Halmashauri ya manispaa ina idadi ya shule 90 mpaka sasa hivi, kwa maana kwamba shule za serikali ziko 80 na shule za msingi za binafsi zipo 10. Kwa upande wa mahudhurio ya wanafunzi, kabla ya mradi huu tulikuwa tunakuwa na mahudhurio ya wastani wa asilimia 80 mpaka 84 hivi kwa mwezi. Lakini sasa hivi kusema kweli swala la mahudhurio ya wanafunzi limepanda kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa tuna mahudhurio ya asilimia 96 kwa mwezi, wakati mwingine tunafika hata asilimia 97. Tunaamini kadiri tunavyoendelea tutafikia lengo letu la kuwa na mahudhurio asilimia 100. Yote hayo ni mafanikio kati ya ushirikiano mzuri uliopo kati ya wazazi, jamii na shule. Ufuatiliaji umekuwa mkubwa kupitia vikundi vya UWAWA na ndugu zetu yaani ya vikundi vya UWEJE.